Karibu kwenye taarifa kamili. Wakazi wa Kigombo, Ronge na Kirutai katika kaunti ya Taita Taveta wamekosa huduma za maji safi kwa muda sasa kufuatia mvutano baina ya kampuni ya usambazaji maji Tavevo na kamati za usimamizi wa miradi ya maji. Miradi mingi ya maji kaunti hiyo imekuwa na mvutano wa usimamizi huku kampuni ya Tavevo ikionekana kutaka kusimamia miradi hiyo ya maji. Mwanahabari wetu wa Taita Taveta Hezron Kimari amekutana na wakazi wa sehemu hizo.
Hii leo nataka kuzungumza na wakazi wa maeneo ya Kigombo na kati ambayo iko katikati ya Mwatate na Voi, hasa kuhusiana na swala la maji. Wenyewe wananchi hapa wanasema kwa kipindi fulani sasa, pengine mwezi ama wiki kadhaa, hawajapata huduma ya maji, na hivi sasa nataka kuungana na baadhi yao watueleze kero hili la maji limedumu kwa muda gani na pengine tatizo ni gani hadi kufikia sasa hawajapata maji.
Tukiangalia hilo swala la maji, maji ilikuwa inafikia wananchi vizuri, lakini imefikia mahali kumekuwa na tetesi kwamba kuna imeingilia Mwamsha, hiyo Mwamsha Water Project na hiyo Tavevo. Maji imefikia kwamba imepatiwa Tavevo na imekuwa sasa ni kwamba imefikia kwamba watu wengine wameenda wakikatiwa maji, watu hawapati maji, imekuwa sasa wanatoka mahali mbali ndio wafuate wapate hayo maji. Sasa sisi kama wananchi tulikuwa tunaomba ni kwamba hiyo maji irudishwe kwa Mwamsha Water Project. Juu Mwamsha Water Project tulikuwa tunaona hapo mbeleni walikuwa wanasaidia watu wananchi sana. Hakuna mwananchi alikuwa anakosa maji. Lakini sasa hiyo Tavevo ni kama inataka kuleta mambo mengine ambayo yatanyanyasa mwananchi.
Hiyo mradi ya maji ya Mwamsha ilikuwaga mzuri mbeleni wakati ilikuwa kwa Mwamsha Water Project, lakini sasa hii imekuwa ya shida sana cause tayari imechukuliwa na Tavevo na bado tena imewekwa kwa county. Of which sasa hii wanataka tulipe maji na mita, watuwekee mita tulipe maji, na tulizoea kulipa maji kila every end month pesa zinakuja zikikolektiwa kila nyumba kuja mkolektiwa. Wewe kama uko na stand unalipishwa 200, lakini saa hii maji yenyewe kuipata imekuwa ni shida, hata ni venye ni saizi kumenyesha ndio hiyo maji inapatikana. Na ile ukweli hii maji haingekuwa na shida kwa tuseme kama hii institution ya JKUAT hapo Marivenyi, maji yao ilikuwa tap kutoka Mzima, ndio ilikuwa hiyo survey yao hivyo. So hiyo venye ilikuja change mpaka ikawekwa hata ikaingizwa kwa Mwamsha, hakuna venye tulielewa, na ndio hapo shida ilianzia, na bado sasa hii shida imezidi kwenda tu juu sana, yani cause hata inafikia mahali maji inatoka ni huku kwetu tu maji yenye inatoka, lakini hatuipati.
Kuna shida, maanake hii Tavevo ilipochukua maji sasa hii tuko na shida, maanake tulikuwa tunapata maji vizuri na hii Mwamsha Water Project tulikuwa tunalipa 200. Wale wanachukua maji, kuna ingine ilikuwa imeingizwa hapa Mwasere, wenye wako na stand wanalipa 100, au wengine wamechukua kwa hii main wanalipa 200. Sasa inakuwa shida, saa ingine tunakosa maji, maji yanapelekwa college, wao ndo wamechukua huko Mwamsha, saa yote wanakaa hapo, sisi tunakatiwa maji, wanaenda wanaziba huko juu, wanaziba huko juu, sisi hatupati maji. Sisi tunaenda kuchimba maji ya chini huko chini ya chumvi ya borehole yenyewe hatupati, hakuna. Tunapata shida sisi wamama, wengine wako na watoto wadogo, tunapata shida, uende kuchimba maji huko alafu urudi.
Maoni yangu mimi kuhusu maji, naona maji yetu yasichukuliwe na Tavevo. Kwa kuwa ikichukuliwa na Tavevo tutakuwa tunateseka. Tuko na mifugo, sasa hiyo maji itakuwa imewekwa kama ni ya nini? Itakuwa kama ni ya malipo ya mita. Ikiwa ni mita, ng'ombe inaweza kunywa mtungi mzima. Sasa kwa mfano nikiteka maji yangu kama nimeteka mtungi zangu kama 20, ng'ombe siko na moja, zitakunywa maji nikae kama sitosheki na hayo maji. Maji tunateseka nayo muda mrefu, tunachukua maji mbali, tunayafataga hata mali yako. Sasa hivi ikichukuliwa na Tavevo si tutateseka wa Kigombo.
Tulipata maji kidogo tu kiasi tuseme kama wiki 3 hivi au 4. Kutoka siku hiyo mpaka leo shida ilianza, wale watu hawatufungulii maji. Tukapata mfadhili akatufadhilia, Hii mnaiona hapa na hicho kibanda cha maji na kuna kingine juu pale. Mfereji kutoka huko paka hapa. Mfadhili alitufadhilia. Lakini hatukupata maji kutoka siku hiyo paka leo. Shida upande ule, yale maji yako Ronge. Yale maji yako Ronge. Sasa Waronge wale hawataki kutupatia maji pande hii.
Na tumekuwa na shida kidogo kwa sababu vile umesikia tunalipa pesa, tunaweza lipa karibu miezi miwili ama mitatu ndio tuone maji. Kulingana na msemaji yule amesema kwamba tunapata maji safari moja pengine kwa mwezi, lakini wakati mwingine inapita hata miezi miwili maji itapatikana, lakini pesa lazima ulipe. Na kwa hivyo sana sana si tunapendelea kwamba serikali kama inaweza chukua maji, inaweza kuwa nafuu na kuwa na mita, kwa sababu nitalipia kitu ambacho nimetumia na sioni shida kwa mita. Hiyo ndio kwetu kama radio, kama vile secretary amesema, ndio tunaona ni vizuri zaidi. Mita yangu ikiwako, maji yangu imehesabu, nalipa maji ambao nimeshakunywa. Kama sijakunywa basi sisumbuliwe na mtu. Nikinywa tumemalizana. Kwa hivyo tunaona ni vizuri serikali ikachukua maji, na tangi letu hilo kama mradi huu ni wa kijiji, tunaweza pata maji kwa serikali ili kupatia wananchi.
Asante sana. Kama ulivyosikia, hizo ni kauli za wananchi ama wakazi wa maeneo ya Kigombo katika kaunti ya Taita Taveta. Wameeleza kilio chao kwamba hadi kufikia sasa pengine kwa takriban kama miezi miwili mitatu hawajapata huduma za maji, na wameeleza kwamba tatizo ni usimamizi mbaya wa maji, ambapo hivi sasa miradi mingi ya maji imekuwa ikisimamiwa na vikundi katika jamii ama katika vya wananchi, lakini serikali ya kaunti kupitia shirika lile la kusambaza maji la Tavevo, hivi sasa inasemekana miradi mingi ya maji inachukuliwa na shirika hilo, ambapo wananchi wengi wanasema inawatatiza na inawanyima huduma hii ya maji. Hivyo wanaomba pengine huenda ikawa miradi hii ikiendelea kusimamiwa nao wenyewe itakuwa bora zaidi, kinyume na kusimamiwa na serikali ya kaunti kupitia kwa shirika la Tavevo. Kutoka kwangu hapa Kigombo, mimi ni Hezron Kimari nikiripotia KTN News.